Naomba ndugu Abdul Kambaya aje aseme japo neno.
Peoples. Peoples. Jamaa huko anajiuliza anaweza kuitamka hii? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sikuwa mwanachama wa chama chochote, tofauti na wenzangu kidogo. Mimi nakuja hapa kama mwanasiasa huru baada ya yale yaliyotokea mwaka 2021, nadhani ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 12. Sasa natajaribu sana, naomba Mungu aniongoze nisizungumze chochote kuhusu nilikotoka wala kukumbuka chochote. Nizungumze yanayohusu hapa na tunakoenda huko. Lakini kuna jambo Watanzania wanapaswa walifahamu, na hasa hawa Watanzania wa maeneo ya pwani, pwani ya pwani na pwani ya bara. Si kama nitakuwa naeleweka vizuri nikizungumza hivi, lakini wa pwani wenyewe watakuwa wanaelewa vizuri zaidi. Hizi siasa mnazoziona hizi na vyama vyote hivi vilipo ndani ya nchi, hakuna chama kinachoshughulika na maisha yako baada ya kufa. Chama hicho hakipo. Na nitakuwa naongea wakati mwingine mnaweza msinielewe, lakini wapo watakaonielewa vizuri na naweza nikafafanua. Kila chama kilichopo kwenye mgongo huu wa ardhi ya Tanzania kinashughulika na maisha yako kwa muda huu ambao uko hai hapa duniani. Maisha yako baada ya kufa ni wewe na Mungu wako. Kwa hiyo usije ukaambiwa chama ulichokwenda iko chama cha Waislamu, chama cha Wakristo. Hakuna chama kinachoshughulika na maisha yako baada ya kufa. Vyama vyote vinashughulika na maisha yako hapa hapa duniani. Ukifa wewe na Mungu wako.